Msifu Yesu Kristo. Mtu anajidai, mtu akimsalimia, unanijua mimi? Wewe ni mavumbi tu mheshimiwa. Ingawa ni kijora kidogo tu kimeshika kidogo hapa, anaanza kupandisha watu. Hey, wewe ni mavumbi tu mheshimiwa. Hizo kope zako. Wengine nafika tu anaona hizi kucha hazifai hizi hapa. Wanabandika vya kwao vimerefuka, wewe viko hivi. Wewe ni mavumbi tu mheshimiwa. Wengine wanabandwana makope wanaweka vya kwao. Wewe ni wa kawaida sana. Tumeingia kwenye una fiki. Wanapenda kusema ubina, halafu namalizia na fisi. Tangu ibarikiwe na padri, hajawahi kuisali hata siku moja mpaka inakatika ionekane kama ni sala. Na ndio maana wengi tunavaa rozari, sio kama tunavaa rozari tusali kama hirizi. Ngapo msiwe kama wanafiki. Mfungo wako inakuwa kara kwa watu, sio mfungo, ni unafiki. Kama umefunga utabasamu kabisa, unakwambia nenda kachukua hiki, kimbia haraka, fanya. Lakini oh, hamjui kama nimefunga, lakini mbinguni ni sifuri. Nimefunga nyama ya mchuzi. Munafiki. Nimefunga chakula chenye chumvi, lakini ukienda nyumbani wote wanalia kwa sababu ya matendo yako mabaya. Siri mihogo, toka huko kwa sababu ni kuhima tu, ila kuhimie ngo siri mihogo. Hakuna mfungo wa hivyo, mnafiki tu. Nimefunga mafuta na kula wali usio na mafuta, toka huko. Hapo unafunga siku 40 na ndoa hujafunga. Vipi hapo umefunga nini mheshimiwa? Unaenda kujitafutia madonda ya tumbo bure, midomo yao ni sumu, sumu. Umefunga viazi, mnafiki. Funga, funga hilo bakuli. Kishazaliwa umekufa. Kinachokufanya uwe imara ni upendo wa Kristo. Sikuwa hivi mimi miaka mingapi iliyopita? Na hiyo inatufanya sasa tupendane. Unakuta ka binti kana miaka 17, 18, 20, kanajiona kama vile yani ni kenyewe tu. Unaenda kuchacha, orewa haraka. Na wala usijione wewe ni mchachu unaokuja. Sasa unakuta nakuja mtu mwenye malengo mazuri, anataka kuoa vizuri. Sema hey, kwenu huna hata baskeli. Wewe wanyu mlinayo. Wewe ni wa kuchacha tu kesho kutwa. Kila mmoja aache yale ambayo ni makwazo kwa mwingine. Sio kila siku kanisa inatukanwa kwa ajili yangu, kila siku kanisa inatukanwa kwa ajili yangu. Ukiacha hayo wewe ni mavumbi. Utakufa. Bora muda usiku na mchana kila siku, lakini hayo mambo ya ajabu muyaache. Huo ndio mfungo kamili. Mnaenda kujiongezea madonda ya tumbo bure na atawanyosha. Lazima inirudishe kwenye njia. Na nyinyi ambao ni mabingwa kuvuruga ndoa za watu, acheni. Kuleni vyakula vyote, lakini ndoa za watu muachie. Hapo mfungo wetu utaenda vizuri na utaishi kwa amani na furaha. Tumsifu Yesu Kristo.